Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Wa Tanzania
Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa wosia kwa wanafunzi, especially kwa jamii nzima pia, kwamba utamaduni wetu tuulinde, tusikopi mambo ya nje.
Hassan.
Tuweze kulinda ule utamaduni ambao tuko nao. Hayo mambo ya kigeni tusiyaingize yakatuvuruga sana akili.
Yakabadilisha ile culture.
Ehe. Yes, lakini pia ameweza kuongea na wanafunzi kwamba ukiwa shuleni tulia usome.
Hapo umeniangalia hivi kama vile wanafunzi ni moja kati ya walengwa kwenye wosia wa mama, si ndio? Walengwa wakubwa, wahusika wakubwa. Mama anajua umuhimu wa elimu na anajua katika hichi kipindi hizi miezi miwili mitatu swala la elimu limekuwa likitikiswa, ni kama mtu kashika chungu cha elimu anafanya hivi. Primary watoto huko hawataki kusoma Dodoma, au wengine mimba, chuo wengine wanaacha, wana disco, unajua zile kopa amekopa na ile wimbo.
Mambo ni mengi.
Kwa mama akasema sasa acha niongee na watoto wangu niwaambie.
Niwaambie, niwape usia, maisha yasije yakawaharibikia, maana huko tunakwenda mambo ni magumu kweli kweli. Hem, tukamsikilize mama. Kaa kwa kutulia mtazamaji, tumsikilize mama akitupa usia. Studio, tupe usia.
Sasa hivi wewe Mtanzania ujulikane wewe ni Mtanzania. Tuna mila desturi zetu za Kitanzania. Ya nje yale tunayoletewa hayatupeleki pazuri. Amesema mlezi, kuna wimbi hilo limeingia sasa hivi. Mimi niwaombe sana sana wanangu, muwe mabalozi wa wenzenu, walindeni wenzenu. Hii haki inayosemwa haki ya binadamu, hizi haki zina mipaka yake. Kila pahali kuna mila na desturi zake. Tusilazimishwe mambo ambayo sio mila na desturi zetu tukataka kuletewa kama mila na desturi zetu na tuyaone ya kawaida. Haiwezekani. Tuna haki nyingi za kulinda. Tuna haki ya kuhakikisha unaishi, haki ya kupata elimu, haki ya kutibiwa, haki ya kupata umeme, ufanye kazi zako vizuri, upate maji safi na salama, utembee, useme, ufanye. Mahaki yote hayo tunayatoa, yote tunayatoa. Haya mahaki mengine, tafadhalini walindeni wadogo zenu.
Yes, huyo alikuwa ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiongea na wanafunzi, akiwaambia kwamba tufate zile mila ambazo ni za kwetu, yani cha kwetu kwanza.
Cha kwetu kwanza, tusiendeshwe na mila za kigeni. Yamesema kuna wimbi kama umemsikiliza vizuri rais, ule ni ujumbe anaofikisha, na kitu chochote kikishamfikia rais maana yake kimeshafanywa investigation ya kutosha. Kwa anapokuja kuongea ni tunauita wosia wa mama kwa taifa.
Very true.
Sisi tunaelewa segment wosia wa mama kwa taifa.
Kwa taifa.
Kwa hiyo anapokuwa anaongea hicho kitu ni kitu ambacho ameshakifanyia research, anakifahamu. Kwa anapotuasa sisi sana sana vijana kwenye hili jambo, tupunguze zile ule utamaduni wa nje, western sana. Kuna pasta mmoja hivi ni ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Pastor Ananchi ana ile anasemaga, nakutana na binti tunamwambia hao, anakuambia I'm good, I'm good, I'm good. Sema vizuri.
I'm good.
Sawa, nini, tamka maneno vizuri. Unajua? Yaani hivyo vitu vimeshatuharibu kiasi kwamba tumefanya kama lifestyle. Unajua eh?
Wasikia. I'm gonna.
I'm gonna get, I gotta get what bro? Go direct, unajua. So kile kitu kinatubadilisha vitu vingi tu kiasi kwamba tuna adapt hata yale ambayo ni mabaya sasa. Yani now I understand kipindi kile ambacho rais wetu wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hayati, Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mpaka sasa hivi tunaendelea kusema hivyo, si ndivyo? Yeye alikupo concern yake kubwa kuhusu watu wa nje kuto kuingiza sana vitu vya nje ilikuwa ni hiyo kwamba watakuja kudistract utaratibu wetu sisi.
Unajua, you have a point. You have a point. Nakumbuka 2 weeks kama sio 1 week prior, kuna sehemu nilienda. Ilikuwa ni a very official place. Mtu amekuja kufanya interview. Lakini yule dada amekuja kufanya interview, amekuja na crop top inaishia humu. Na anafanya interview.
Okay.
Unanielewa?
Kwa hiyo huu utamaduni wetu tumechukua wa kule, inawezekana kabisa labda utamaduni wa West kwenda vile kwenye interview ni proper.
It's okay for them, it's okay. Ni kama ile story tuliongea last time kwamba wanaruhusiwa hadi kulala sometimes for 3 to 4 minutes.
Kazini.
Unajua eh? Kwao it's okay. Unajua eh? Lakini kuna vitu kisha vichukua kule ukavi apply kwetu. Sasa let's say huyu anaenda na crop top kwenye interview.
Interview. Yani ushakosa kazi.
From the first place, yani impression tayari umeshakosa kazi.
Yani from the appearance tu ushakosa kazi. Be an African, be proud of yourself, be proud of being an African.
Yes. Exactly. And I think we should understand this one now. Tuendane na mazingira pia sometimes. Kuna vitu mimi siwezi nikapeleka hata tu, kuna lifestyle hapa Dar es Salaam, let's say mimi ninaishi. Hii lifestyle siwezi nikaenda nikaishi kijijini kwetu. Mimi actually nimetokea kijijini. Mimi da sio kwetu.
Kuna kijijini mtazamaji, alafu kuna kijijini est.
Alafu kuna kijijini kwetu.
Sasa kwa kina Eric ni kijijini est.
Yaani wakati wewe unaandika zile point kwenye history, remoteness of some area. Sasa wale wanaokuwa na hizo remote area ndo zetu sisi.